Unasema sio kwako. Kwa hii imekuwa store. Shemeji yako kapotea. Tangu asubuhi hajulikani yuko wapi. Alafu unaona nichanganya upumbavu wako huu. Tuchukue mfano maskari wakaja kufanya research humu ndani. Wakagundua vitu kama hivi. Kati yangu mimi na nani atabaki salama hapa? Sasa na kwa taarifa yako. Tangu nilivyokupigia simu, shemeji yako sijamuona. Nadili kwanza na swala la shemeji yako apatikane. Alafu kisha upumbavu wako huu nitashughulika na wewe. Au pisha huko.
Oya. Shida nini? Anakataa kula. Sasa kama anakataa kula mnahangaika naye wa nini? Acha, muacheni. Haya poa. Fresh, vipi yupo? Basi ushtue. Kiongozi. Bali.
Niko bien.
Sawa kabisa. Harakati zinaenda vizuri.
Nataka mziko yangu. Mziko yangu iko wapi?
Usijali, mzigo upo. Na wakati unanipigia simu mimi kuna mambo ambayo nilikuwa nayafanya na ndio maana umeona kama nimechelewa. Lakini sio shida.
Batanzania muko na bongo mwingi, muko na bukalamusi mwingi.
Hamna. Watanzania sisi tuko poa kabisa. Lakini labda nikushauri, nikwambie kitu kimoja mama. Kwamba mzigo wako upo.
Uko na nichelewesha. Mi napoteza makuta mingi, niko mkutoka kukongo napanda kuboti natumia makuta. Huku siko na nyumba, na ikala ku hoteli na kula ku restaurant.
Nalijua hilo.
Napoteza makuta mingi.
Nalijua hilo, unatoka Kongo unatumia pesa zako mama kuja hapa Tanzania ili kufanya biashara na mimi, sawa? Na mimi hata siku moja siwezi nikakuangusha. Lakini mzigo ambao nilikuwa nimekuandalia, kaka yangu amegundua. Umeshanielewa hapo? Amegundua ule mzigo na ndio maana imekuwa yani kama vile nimekuchelewesha kiasi fulani. Lakini usijali. Kwa sababu najua mimi nimekukosea. Umeona? Katika ule mzigo miwili zile tafidia, nitaongeza mizigo mitatu. Ina maana mmoja utolipia, utalipia mizigo hizi miwili. Kwa hiyo usijali paka hapo.
Sasa huko mkufanyaje sasa?
Mizigo zipo tayari. Mizigo zipo tayari, wewe usijali mama. Yaani mizigo zipo tayari kabisa. Kwa kuwa huru.
Nipe sasa mzigo niondoke.
Kuhusu mzigo. Sawa, usijali. Mizigo mitatu, wewe unalipia na kupiga. Kwa hiyo usio na Ah, oh.
Swedi.
Naam kaka.
Hao ndio wafanyabiashara wenzako, si ndio?
Ndio kaka, ni watu wangu wa karibu.
Nilikuwa sahihi sana. Kama sio wewe unahusika kuhusu upotevu wa mke wangu, basi kuna kitu utakuwa unakifahamu. Na nilipoona biashara yako ile, niliamua kufuatilia nyuma kwa nyuma na hukujua. Nimesikia mazungumzo yenu vizuri. Kwa hiyo hawa ndio wafanyabiashara wenzako, si ndio?
Ndio.
Si ndio? Kwa bange zile na madawa kulevya yote mnafanya biashara nao.
Hapana, madawa kulevya na bange, mimi sifanyi biashara hiyo bwana.
We mama, sikutegemea wewe kama wewe unaweza kufanya upumbavu kama huu. Kwanza wewe unatokea wapi?
Hapana papa. Sie tuko tunaongea tu kawaida tu, hakuna problem.
Nilijua tu.
Sie tuko mkuongea tu.
Kwanza nyamaza. Na imani wewe sio Mtanzania. Na umekuja hapa nchini sidhani kama una vibali maalum. Sasa subiri. Sababu nyie
Kobi. Fanya haraka njoo kwa huyu mama hapa. Fanya haraka.
Swedi.
Nakuelewa.
Bro, tunapoteza muda. Unaonaje tutuwaue yule pale bro na mke wake?
Nanoma. Pamoja na yote ila kumbuka ni damu yangu ule. Kwa kuna kitu ambacho nakitaka kwake. Nafikiri unafahamu.
Ila sasa muda unajua. Tufanye dakika za kuhesabu tu tutoe uhai. Kwani uhai bei gani?
Okay, fresh, haina shida. Ngoja tumuelekeze ishi inakuaje. Si unaelewa wewe mwenyewe. Ngoja tumuelekeze ishi inaendaje. Jamani. Alidi. Inakuaje bro? Oya. Oya Kaniboy.
Yes sir.
Chap.
Tulia boya mmoja.
mnanifanya nini hapa?
Tuliza kombwae. Takutoa uhai sasa hivi.
Swedi. Swedi mdogo wangu.
Inakuaje?
Wewe ni wa kunifanyia hivi mimi?
Kwa ina maana brother anauliza tukio ulioni au?
Yaani mdogo wangu mimi ni wa kuniteka mimi. Yaani wewe uniteke mimi. Okay, unataka kunifanya nini sasa?
Kuna sababu utaifahamu tu.
Sababu gani?
Sababu gani? Nafikiri una kitu ambacho nakihitaji mimi, si ndio?
Kitu ambacho nakihitaji
Ndio.
ndio niteke sasa.
Ulikuwa mjeuri na ndio maana nikaamua kukuteka.
Okay. Tuseme umeshinda. Kwanza nina imani unafahamu mke wangu alipo.
Ya, vizuri sana. Ndio nafahamu. Kanibu.
Kwa umemteka wewe.
Kanibu.
Yes sir. Okay.
Mbona tulie brother, shida nini?
Kwa mke wangu umemficha huko.
Shida yako unataka kumuona mke wako?
Ndio.
Tulia basi utamuona.
Tulia.
Wewe.
Tuliza mshono bro.
Swedi, mambo gani haya?
Bro, umesema nataka kumuona mke wako, si ndio? Tumekuletea huyo hapa.
Sasa ndo mwadhibu.
Haituhusu sisi. Ni mwanzo tu.
Hiyo sakafuni uishie ukingoni kilaza. Shamba. Oh, Swedi.
Oya.
Tufanye basi kama
Haina noma. Sikiliza nikueleze bro.
ndio, amka. Unalala kwa mama yako hapo, kwa mke wako, kwa mume wako eti. Tulia.
Asia mke wangu.
Tulia hapo boya, tulia hapo. Eh. Tulia hapo.
Swedi.
Tulia. Tulia, tulia, tulia.
Swedi, naomba niachie hapa.
Tulia hapo.
Asia.
Eh.
Hebu mwache bwana.
Takata ndevu hizi tena kuzifanyia supu.
Hebu niachie. Swedi. Swedi. Hakika unachokifanya utavuna ubaya huu. Na hakika utauvuna.
Tulia, unalia nini? Unalia liwaje? Takupasua ubongo sasa hivi mshamba.
Ni sawa kabisa bro. Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Kilichokufelisha wewe ni kupiga konzi nje ya mkuki. Hilo ndo tatizo tu. Basi, hamna lingine.
Ukiwa na maana gani?
Ah, unataka kuelewa? Leo hii ndio utaamini kama mimi ni mbuyu.
Hebu naomba niambie. Hasa sababu kabisa ya kuweza kumteka shemeji yako na kuniteka mimi.
Mshamba, sikia nikwambie. Unaambiwa nungunungu akumbatiwi. Boya.
Swedi, nanyanyasika hivi mimi kakako.
Tulia bro. Shida yako unataka kujua sababu ya wewe kutekwa pamoja na mke wako, si ndio?
Yaani siamini kabisa. Yaani mtoto nimekulea wewe, mdogo wangu kabisa, alafu unaniteka mimi. Na shemeji yako tazama hali aliyokuwa nayo.
Usiendelee kuongeza makosa. Nimekuuliza swali inabidi ujibu swali, usiongeze swali juu ya swali. Sababu yote atakwambia mke wako huyo hapa na utajua kwa nini nimekuteka wewe pamoja na huyu mke wako, si ndio?
Okay. Mke wangu.
Be?
Nini hasa sababu? Hebu naomba niambie.
Mume
Watulia hapo.
Niambie mke wangu, niambie.
wangu. Sababu kubwa hasa ni siku ile nilipoenda shambani.
Ndio bosi, tushamaliza maliza huko, tushapanda. Kule chini ndo bado kuna nini, panya zinasumbua sumbua sana. Kitu kipanda yani panya zinakula kula sana mahindi.
Basi unatakiwa umalize kazi mapema. Alafu unatakiwa upalilie, mbona hujapalilia humu?
Ndio tunataka nimalizie kwanza kupanda kule, nikishamaliza kupanda kwa afu ndo nianze kupalia.
Napiga kazi. Tunasubiri upunga hapa jamani. Na hii haina shida hii kwanza mambo haya. Nakubali. Ukiona kupanda kule.
Mume wangu, hivyo ndio ilivyokuwa.
Swedi, yaani unahisi kabisa kumteka shemeji yako ndio chanzo cha kuficha maovu yako uliyotenda. Yaani uwe mtu kwa sababu ameshuhudia ndio umteke. Kwa hiyo unataka kutuua au?
Hapana.
Kumbe
Sina shida ya kumiua, bali tu nahitaji pesa kutoka kwako. Naweza kumeachia huru endapo utakapozipata pesa hizo.
yaani umemteka shemeji yako, umeniteka mimi, alafu bado unataka pesa.
Hayo yote ni kwa sababu ya usalama wako tu.
Swedi, Swedi, naomba nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi na wewe ni tumbo moja. Hakika unayoyatenda haya, ipo siku utalipia. Na hii sio mwisho.
Oya bro, oya bro.
Mada usika sushaelewa ama nini?
Eh bwana, naomba mnyamazishe huyu.
Maneno mengi hula vitendo. Fanya kama ulichoambiwa na usinikolomee.
Okay. Sawa. Okay. Sasa una hizi pesa nitazitoa wapi sasa hivi?
Pesa. Kwenye akaunti yako kuna pesa nyingi sana.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kinachotakiwa ni kufanya tu muamala kunihamishia pesa kutoka kwenye akaunti yako kuja kwangu.
okay. Leta nikuhamishie. Si ndicho unachohitaji? Leta nikuhamishie.
Haina haja ya kukupa simu, nitajie namba zako.
Swedi, wewe mpatie tu mzigo boya, wewe hana lolote hizo kutuzingua wewe.
Okay. Nifungulieni sasa.
Karibu.
Yes up. Okay. Tulia sasa, mbona makeke mengi?
Okay.
Tulia.
Swedi.
Simama, simama, simama.
Sikiliza brother, sababu ya kufungua nafikiri najua, simu hii hapa.
Okay.
Ah, subiri kwanza. Nimeshakwambia tulie. Wewe John. Ah, fresh fresh kama nangu. Sasa iko hivi. Nakuomba ukae karibu na huduma ya kutolea pesa hapo. Wewe kaa tu hapo, takuelekeza mambo mengine baadaye. Haina shida ndugu yangu, haina shida. Haya sawa.
Okay. 07
0756
56
12
12
25
25.
33.